Unajua mtu anaweza akasema shekhe, lakini shekhe ambaye hata kijiji akimjui. Mwingine anaweza akasema shekhe, Sheikh, let's say Kishki. Ukisema Kishki si unajua mitambo inatikisika hivi. Sasa ukisema bwana Sheikh Kishki bwana kawa pasta, unaona bwana, lazima mitambo itikisike ya transformer za nchi na Afrika, kwa sababu ni shekhe mkubwa anayeheshimika na anayefahamika katika jamii na mwenye heshima yake katika taifa. Kwa hiyo hivyo vitu vinategemea pia na vinaendana na level. Japo kwa Mwenyezi Mungu hakuna level. Kwa Mwenyezi Mungu wote ni sawa. Ukikosea umekosea. Ila huku duniani sasa ndo kuna hayo mambo ya level. Yes.
Kitu gani unakipenda kutoka kwa Sheikh Kishki?
Sheikh Kishki nampenda tu, si shekhe wangu bwana. Napendaga akisoma Qur'ani. Nasoma Qur'ani vizuri. So anaelimisha jamii. Ni mtu mzuri, ni vile jamii tu ya Kiafrika haipendi kuheshimu vitu vya nyumbani, lakini ni moja ya mashekhe wazuri sana.
Uliwahi kukutana naye labda?
Ha?
Uliwahi kukutana naye?
Nikutana naye siku moja ile, sijui ni Masaki, sijui ni Upanga ile. Nilikuwa nimetoka Dina na familia, kuna yeye pia alikuwa ametoka Dina, kwa hiyo nikafika pale nikamuona amekaa, mimi nikanyanyuka nikaenda nikamsalimia. Mimi ndo nilinyanyuka nikaenda kumsalimia. Si shekhe bwana, mimi mchungaji bwana.
Lakini wewe ni mchungaji.
Mimi mtu wa kawaida tu. Mashekhe.
Shehe na mchungaji kuna level tofauti.
No, submission haitokani na level ya dini. Submission ni namna ulivyofundishwa.
Ulivyo.
Mimi nimefundishwa unyenyekevu.
Unyenyekevu. Au kwa vile umri, uliangalia pia na umri pia?
No, unyenyekevu tu.
Okay.
Mimi sinaweza nikavimba kaka.
Okay.
Sinaweza nikavimba na mimi sina bodyguard 15 bwana. Sasa na mimi sina gari nje.
Na umejificha kabisa.
Au sio bwana? Naweza nikavimba, lakini mimi sijafundishwa kuvimba. Mimi nimefundishwa kujishusha. Ni rahisi sana mimi kushuka kwenye gari nikaenda kumsalimia mtu anayepita barabarani. Ni rahisi kabisa. Ninayemfahamu ni rahisi kabisa. Kwa hiyo mimi nilitoka pale nilipokuwa nimekaa nikamfuata. Nikafika pale nikamsalimia vizuri kabisa, naye akapokea vizuri. Mtu muungwana sana, mtu mwema sana. Ni vile tu tupo kwenye jamii ambayo haiheshimu vitu. Lakini ni moja ya mashekhe ambao ukimsikiliza unaona kuna kitu unajifunza. Unajua shekhe unatakiwa umsikilize ujifunze vitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio umsikilize shekhe anaongea maneno yake. Unaelewa vizuri? Yaani mimi maneno mengi unatakiwa kuyasikiza kutoka kwangu, namna ninavyozungumza vitu kutoka kwenye vitabu vya dini. Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mwenyezi Mungu yani hivyo. Huyo ndio kiongozi wa kumsikiliza. Lakini sio muda wote nilivyokuwa nipo Mtwara, nilivyokuwa nipo hivi hivi. Sasa unatuelezea stori za nchi au kiongozi wa dini? Tuelezee wal Qur'anil Hakim wala siratul mustaqim tanzil al azizur rahim inasemaje? Tuelezee habari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka nini? Watu wafanye nini katika dunia? Si ndio aliyeumba dunia? Alladhi lahu mulki samawati wal ardhi. Tuelezee amefanya nini, anasema nini, waja wake hapa waishije? Si ndio bwana? Nini wafate, nini wasifate? Uislamu unasemaje kwa jamii? Uzuri wa Uislamu ukoje? Wasio Waislamu wausikilize Uislamu, waupende Uislamu. Sasa hayo ndio Kishki unapata. Tunataka kiongozi ambaye anazungumza mambo ya Mwenyezi Mungu, sio mambo yake. Unaelewa vizuri? Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziko hivi na hivi na hivi. Mtume Muhammad anataka hiki, amesema hiki hakifai, hiki kinafaa. Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala ya lal jalal wal ikram da ta'ala dhanba al ghafarta.
Mchungaji, watu wanasema kwamba wewe bado una Uislamu ndani yake, unaendaga kuswali kabisa siku za Ijumaa, lakini Jumapili unaenda kanisani. Kuna kweli gani? Kwa sababu bado unaendeleza kuendeleza mahubiri yanafanyika ya Kiislamu kanisani kwako.
Mimi sina tu chuki. Yani mimi nimeikwepa dunia hapo, chuki tu sina. Sina chuki.
Lakini kuswali unaenda.
Si unaona huyo mchungaji aliyetoka huko alivyoenda kwenye Uislamu anachokiongea ni kuponda. Sasa mimi utofauti wangu ndio huo, kwamba mimi nimetoka kule lakini sipondi. Kwa sababu kwa nini uongee uongo? Si ndio? Waislamu wamekufanya nini? Labda Waislamu wanaweza wakawa wamekufanya kitu, lakini Uislamu haujakufanya kitu. Sasa unautokana Uislamu umekufanya nini? Hebu tuelezee Uislamu umekufanya nini? Hakuna. Sasa unautokana wa nini? Kwa hiyo tofauti wa IPM ni kwamba mimi sina chuki. Kwa hiyo ukiniona nasoma Qur'ani kwa sababu sina chuki, sinajifunza.
Si kitabu cha dini iko, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mbona kwenye vyuo vya Biblia kuna Qur'ani?
Na unaenda Ijumaa kabisa kuswali.
Ijumaa siendi kuswali, hiyo siwezi kudanganya.
Kusoma nasoma.
Ila ukusoma unasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu hivyo. Kwa hiyo kinachowaumiza watu mwanzoni walikuwa nafikiri ni kiki. Labda sijui IPM akisoma Qur'ani, labda Suratul Fatiha unasoma nini? Utabati yada bila habil wataba, au ayati kursiyu, au wal mashriq wal maghribi, au labda ukisoma sura Yasin wal Qur'an al Hakim, labda sura yote. Mimi nilikuwa napenda wal mursalati, labda unataka kusoma wal mursalati au suratul Qiyama, uqsim bi yawmil Qiyama, labda mtu anahisi huyu jamaa anafanya hivi ili apate umaarufu.
Kupitia Uislamu.
Sasa mimi sasa umaarufu unataka mimi niwe nao, hata kama sio sana, lakini si nimonimo kidogo.
Umo. Kwenye umaarufu tu.
Sio sana, ila si nimonimo kidogo.
Kwenye umaarufu. Watu kutoka nje wanakucheki.
Sasa mimi sifanyi vitu kwa kiki, kwa sababu ukifanya vitu kwa kiki, kiki inaisha. Ila ukifanya vitu kwa sheria na kanuni, ukiwa umenyooka, unaongea ukweli, utaendelea kufuatiliwa watu. Watu tunataka tusikie zaidi. Hata Yesu alikuwa kila akihubiri wale makutano yanasema tunataka kusikia zaidi. Yaani wanataka wasikie. Kwa sababu kuna mtu akiwa anaongea huchoki kumsikiliza. You feel kwamba niendelee kumsikiliza hivyo. Yeah.
Okay. Sawa. Lakini Sheikh Kishki kuna kipindi aliwahi kuongea kuhusiana na mafuta ya Kiislamu. Kuna shehe mmoja anaitwa Firdausi alikuwa anauza yale mafuta ya Sheikh Kishki akaponda sana yale mafuta, akasema Waislamu hakuna mafuta ya Uislamu, mafuta ya upako. Ulisikia ile?
Niliona mtandaoni bwana. Niliona.
Sawa, lakini kwa hiyo hata kama una urafiki la kidogo na Sheikh Kishki, alikuwa anazungumza ukweli?
Kwa kweli sijasema kwamba Sheikh Kishki ni rafiki yangu, mtu mkubwa yule. Unajua definition ya urafiki ni pana sana kaka. Yaani rafiki ni mtu ambaye mtoto wangu mimi akifa wewe unatakiwa umlee.
Okay.
Yani ndio maana ya urafiki.
Ndio maana urafiki.
Sijui sasa nyinyi mna define vipi urafiki?
Kwamba kuna urafiki ule mwingine wa kupiga simu.
Urafiki huo sasa sio urafiki, huu ni tu usela. Huo usela. Urafiki. Mimi nashangaga watu wanasema mimi nina marafiki wengi lakini hawanisaidii. Una rafiki, una wanafiki. Rafiki kaka, sawa. Kwa mfano mimi nina jamaa wangu mmoja, siwezi kumtaja kwa sababu ya umaarufu wake na nini, ni mtu wangu wa karibu. Alipitia changamoto, mimi nikachukua milioni 100 nikaenda kumwekea dhamana.
Okay.
Na hiyo dhamana maana yake likitokea la kutokea imeenda. Huo ndo urafiki sasa. Huo ndo urafiki. Urafiki sawa. Mimi si nimekufa, watoto wangu wewe unawalea mpaka wasome wote mpaka wawe wakubwa. Huo ndo urafiki. Urafiki nikiwa polisi, wewe ndo unakuwa dhamana. Mwana yuko ndani, wewe ni nani? Mimi ni rafiki yake. Unamwekea dhamana. Unaona kesi kubwa, inaambia ndio, namwekea dhamana. Huyo ndo rafiki. Rafiki oya, acha mambo ya kijinga bwana, biashara itakufa bwana. Anakufokea kwenye mambo yako. Yaani sio yake. Yaani anakuwa na uchungu na mambo yako. Mbona hujamuoa dada huyu bro? Mbona iko sawa? Muoe bwana, acha mambo ya kijinga bwana. Bwana mimi nimeona bwana, naona kama ni acha mambo ya kijinga, oa mwaka huu. Yaani anakushurutisha kwenye mambo mema. Rafiki haumii wewe kupanda.
Au nini?
Haumii wewe kupanda. Rafiki anunguniki. Kwa nini umenunua gari mpya? Wow, mjinga, hongera bwana. Yaani anafurahi. Definition ya urafiki ni ngumu. Rafiki huyo umepata matatizo hospitali, anashinda hospitali. Yaani mke wako na rafiki yako wanaungana kukuhudumia wewe. Unaendeleaje? Vipi? Hebu nipigie video. Nyosha mguu hujavunjika vizuri bwana. Utakaa vizuri, utakaa vizuri. Yaani hivyo.
Kufariji.
Haya niliyoyaongea nayo rafiki yako.
Mpenzi mtazamaji, unaye wewe ambaye unamtizama IPM amezungumza, unaye rafiki?
Sheikh Kishki mimi naomba nisiseme ni rafiki yangu. Naomba nimwite Sheikh. Yaani na mimi sipendi mazoea, yani na hiyo tabia. Hata nikiwa karibu na wewe, yani kwa sababu nikizidisha mazoea tu nitaharibu. Kwa hiyo nilinde heshima yake, acha nimwite Shehe Kishki.
Okay.
Sawa. IPM, mchungaji IPM. Yes. Kwa mwaka 2025, tukiwa tunaukaribia 2025, tumejipangaje?
Nimejipanga la kwanza mazoezi. Nataka niwe mchungaji ambaye nihamasishe jamii ya Ukristo katika masuala ya mazoezi, kwa sababu nakumbuka mimi nimecheza michezo hii sio sana, lakini
Mingi mingi. Najua.
kidogo bwana. Kwa hiyo miaka ya nyuma nilitumaga picha nafanya mazoezi, nilikuwa niko baharini, askofu mmoja akaiona, akanipigia simu, alinifokea sana kwamba ni dhambi,
Kufanya mazoezi.
hutaki kufanya mazoezi ni dhambi. Umeona bwana, wewe mtumikie Mungu tu.